Usisahau kusubscribe, like na kucomment.
Mwisho wa siku unakuta mzazi akishaanza kuwa na zile hisia za kuonyesha hasira, watoto wanaanza kumuogopa. Kumuogopa. Sasa tunaanza kujivuta, ule ushirikiano unaanza kupungua. Unakuta kama labda ni mzazi, aidha ni baba au mama, unakuta hana ushirikiano mzuri na watoto. Ukishafika pale ndo unakuta watoto wanashindwa kufunguka. Sasa ikitokea labda mtoto ametoka ili anasababu huku anashindwa kupata ule uhusiano mzuri, akija akikutana na mtu nje huku, kama tuseme kwa sasa hivi kwa mabinti, amekutana na mkaka sasa, akimwambia sina kiatu nitakupa, sina nauli nitakuwa nakufuata kila siku na bodaboda. Saa ngapi arudi kwa mzazi? Ndio kesho na kesho kutwa unakuta binti amerudi nyumbani ana ujauzito.
Anafanyiwa ukatili wa kihisia tena.
Kwa hiyo tunaona kwamba ni seko ambayo imekuwa ikifanyaje, tunazunguka mule mule. Lakini kitu kingine kinachowapelekea pia vijana kuwa katika ili kundi rika ambao wanaathiriwa sana na afya ya akili, tunasema kwa sasa hivi mahusiano.
Tena kwenye mahusiano ndio imekuwa issue sensitive sana. Nataka kufahamu mahusiano ni kwa kiasi gani imekuwa ni kichocheo kikubwa kwa watu kupata tatizo la afya ya akili.
Mahusiano, cha kwanza tunasema mahusiano yapo ya aina tofauti tofauti. Lakini nimesema kwa mahusiano kwa nyanja ipi? Kwanza unaweza kukuta kwanza ni mahusiano ya kifamilia, mahusiano baina yake na watu wa kwenye jamii wanaomzunguka, lakini mahusiano yenye nafasi kubwa sana tunarudi ni mahusiano ya kimapenzi. Mahusiano ya kimapenzi yamekuwa ni changamoto kubwa sana kwa vijana, kwa sababu unajua tunasema kuna saa, kuna ile hali mtu unahitaji kukutana na mtu ambaye anakuelewa. Tukiongelea hisia hapa tunaongelea hisia za kimapenzi, ambapo sasa hii pia inakuja kujumuisha hata kufanya lile tendo la kujamiiana, si ndio? Kwa hiyo unakuta kwanza kabla haujaanza kutengeneza zile hisia za kimapenzi, kuna vitu ambavyo vinaanza taratibu taratibu, ambapo tunasema kwamba ninafanyaga kipindi kidogo, kuna baadhi ya watoto tunafanyaga nao kipindi. Kuna siku moja tukawa tunaongelea kuhusiana na eneo la nanili tunasema hisia. Mmoja akasema kwenye hisia tunakosa hisia za kimapenzi.
Mtoto
Mtoto nikasema hebu kwanza na mimi leo niambie hizo hisia za kimapenzi zinakuwaje, na mimi natamani nisikie.
zinakuwaje?
Akasema unakuta mtu unakosa upendo, unakosa kujaliwa. Unaona? Kwa hiyo unakuta vijana wengi anatamani apate mtu wa kumjali, wa kutengeneza ukaribu. Kwa sababu tunasema kwamba eneo la hisia za kimapenzi unapata mtu wa kutengeneza naye ukaribu, mtu ambaye unaweza mkasikilizana, ukaongea, akakusikiliza, akakuelewa.
Ukaribu
Na pia ni katika eneo la mahusiano ya kimapenzi pia tunasema kwamba kuna mawasiliano. Unajua kuna ile namna mimi na wewe tunaweza tukawasiliana, lakini sio kivile, ila tunapofika sasa kwenye eneo la mahusiano ya kimapenzi, unaweza kukuta kuna mtu tunaishi naye kwenye jamii, haongeagi na watu, hachekagi na yani yukogo serious. Lakini huyo mtu unakuja kushangaa, unakuta amekuja kuoa au kuolewa na mtu fulani, unaanza kusema ilikuwaje hadi huyu kaoa, hadi huyu kaolewa, hivi natamani nikajue.
Ilikuwaje?
Lakini kumbe unaweza kukuta tunasema kwamba kuna ile lugha tunasema ya kimapenzi au lugha wao wanajua waliwasiliana vipi mpaka wakaanza kupata zile ukaribu na kuja kutengeneza kitu ambacho kinaitwa nini? Mapenzi. Kwa sasa hiyo pia imekuwa ni janga kubwa sana kwa vijana, kwa sababu kwanza kupata huyu mtu ambaye unaweza ukatengeneza ukaribu wa kufanya mawasiliano naye. Kwa hiyo unakuta watu wengi anaweza akapata mtu kweli wa kufanya naye mawasiliano, lakini ikifika kwenye eneo la kujaliwa hajaliwi. Unakuta ana ngoja nitoke sasa, huyu Juma hanisikilizi, huyu simwezi anijali.
Simwezi.
Anampata mtu ambaye anamjali lakini hampi muda.
Ampe muda.
Huyu sasa hivi yani kila siku nikimpigia simu yeye yuko busy, kwa wiki ananitafuta mara moja, hata kama ananitumia hela.
Mara moja.
Ndio maana unakuta nilikuwa namhudumia kila kitu, ila amenisaliti.
Kila kitu kweli kweli.
Utasikia dada anakwambia, sasa kama mtu mimi sipati muda wake, sawa ananipa kila kitu, mimi nifanyaje? Kwa hiyo ni changamoto ambayo vijana inawaathiri kwa sehemu kubwa sana.
Sasa hapo hapo, zamani mapenzi yalikuwepo tangu zamani hapo, lakini hatujawahi kushuhudia au kuwepo kuona tu ukatili ambao unaofanyika kama unaofanyika sasa hivi, kiasi ambacho mpaka watu kupata changamoto ya tatizo la afya ya akili. Unafikiri wewe mwanasaikolojia, wapi vijana wanakosea kwenye haya mapenzi mpaka sasa hivi sasa limekuwa ni janga?
Sababu ambazo tunaweza kusema kwamba sasa hivi mpaka zimekuwa ni janga, cha kwanza naweza nikasema Nikitolea mfano, japokuwa sikuwepo na mimi zamani, na mimi ni miongoni mwa kundi la vijana, ila kwa kitu ambacho nimekuwa nikikisikia kwa watu ambao tumekuwa tukikaa nao ni watu wazima, tunasema kwamba ni sababu labda za kimazingira au za kijamii. Unakuta mara nyingi sana kabla mtu au kijana hajapelekwa kwenda kufanya ukaribu na familia fulani kwa ajili ya kuoa, wazazi wanapewa kipaumbele kwa sababu wao wanakuwa wanajua huyu mtu kwao kuna vitu gani, kama kuna magonjwa ya kurithi, tabia zao zikoje, hawa watu kweli na sisi tunaweza tukaendana, tukabondi. Lakini sasa hivi tunaweza tukakubaliana mimi na yeye iko kitu hakuna. Mimi tu nikipita barabarani nikakutana na mkaka amevaa tai imenyooka hivi imekaa vizuri, nikimwangalia akachomekea, shati limeenda, limepigwa pasi mpaka upanga unaonekana, pia nasema huyu ndo mwenyewe. Lakini sifahamu asili ya huyu mtu, ametokea wapi, tabia zake ni nini, familia yake imebeba nini nyuma, si ndio? Kwa hiyo unakuta mimi nakuwa navutiwa tu na ule mvuto wa nje, lakini vitu vile vya ndani nashindwa kuvifahamu. Sasa ikifika sehemu sasa tumeanzisha yale mahusiano, yamefika sehemu sasa ndo napata ile nafasi ya kuanza kumuelewa. Pale sasa ndo moto unaanza kuwaka. Ndo unakuta hatuwezi kukaa tena kwa pamoja, hatuwezi kubondi. Lakini unaweza kukuta mpaka tunakuja kufikia hapo, huku mwanzoni mimi na yeye labda tulianza kwa kuigiza.
Kwa kuigiza.
Kwa sababu yeye anataka mimi nimvutie na mimi nataka nimvutie. Kwa hiyo naweza nikatolea mfano kwamba unaweza kukuta labda mimi mdada ni mwongeaji, lakini sasa nimekutana na huyu kaka, yeye muda wote yupo kimya, anaanza kuigiza. Ehe. Au unakuta mkaka tukirudi kwenye eneo labda la usafi, haogagi hata siku tatu. Ila tukianza sasa karibu na yeye sasa ili anipate, tutaanza kuona tuna spray, tunapulizwa pulizwa, anaoga kila siku. Mkishaanza sasa kujenga ule ukaribu, mkaingia ndani, mnaanza kukaa pamoja. Na sasa hivi tunasema kuna haka katabia, tunasema tunachukuana.
Tunachukua
Zamani uwezo ukatoka binti kwenu unaenda kukaa kwa kijana bila taratibu zozote kufuata.
taratibu kufuata,
Lakini sasa hivi ni kawaida, tukiingia huko mtaani ni vijana tu wamebebana, njoo hapa, sija tukae.
sogea tuishi tunaita.
Tumekaa pale tumesogezana. Kwa hiyo sasa tumeanza kusogezana, tumeanza kufanya vitu kwa pamoja. Mwisho wa siku tunaanza kusahau zile tabia zetu za asili zinaanza kuibuka, matendo yetu, na tunasema kwamba mwanadamu ni muunganiko wa vitu vikuu vitatu. Kuna akili, nafsi na mwili. Kwenye akili ndo tunapata mawazo.
Mawazo,
Kwenye nafsi ndo tunakutana na hisia, lakini kwenye mwili ndo tunakutana na vitendo au tabia.
tabia,
Kwa hiyo chochote kinachoanza kinaanzia kwanza kwenye mawazo. Hakuna mtoto anaibuka anaanza pap, mimi nataka nijenge gorofa, kesho mkuta anajenga gorofa. Au mimi leo nataka nikapige mtu. Lazima kwanza iko kitu kianzie kwenye akili.
kianzia kichwani,
Leo nataka nikamkung'ute Mwajuma. Akishatoka hapo kuna hisia nampelekea kwamba anakuwa na ile hisia labda ya hasira. Akishapata sasa zile hasira, akifika pale mwili wake sasa ndio unaanza kujibu kwenye ile hasira. Akikuona kama wewe ndo Mwajuma sasa ngumi, teke, hii na nimekufumania sasa au nimesikia habari zako unatembea na mchumba wangu, basi hapo mtu asiingilie kati. Kwa hiyo sasa vitu kama hivi unakuta vinaweza vikapelekea kumuathiri mtu pasipo kujua kwamba huyu mtu niliyokutana naye mawazo yake hasa ni mtu anawazaga vitu gani. Je, hisia zake zikoje? Je, pia tukirudi sio tu kwenye hisia. Je, huyu ni mtu ambaye anaweza, sijui nisemeje Kiswahili, ila akadhibiti hisia zake, akasimamia hisia zake. Sasa ukikutana na mtu ambaye hawezi kusimamia hisia, ndo zile reactions zake tunakuja kuziona. Mtakuwa kila siku ni mnagombana, mnakwazana, mnatukanana, japokuwa huko mwanzo mlianza kwa kuambiana I love you, I love you too. Napendaga kuna kipindi nilikuwa nafanyaga session na baadhi ya watu, unaweza kukuta nakuletea kesi ya mahusiano, anakusimulia kitu kikichukulia kweli ni kizito. Lakini sasa katika ile hali ya kwamba unatamani mteja wako kidogo asijisikie vibaya, unaambia hivi huyo mtu ambaye umesema mnapitia hayo yote, hivi mwanzoni mlianzaje? Mlikamatana kama polisi? Utasikia hamna, tulianza vizuri, tulikuwa tuna maongezi mazuri, lakini kumbe kuna vile vitu ambavyo vya muhimu vya kuvizingatia vilishindwa kuzingatiwa kwa wakati ule. Kwa hiyo zamani wazazi wetu walikuwa wanazingatia, ila sasa hivi tunakuwa vijana tuna vipaumbele vyetu.
Vijana tuna vipaumbele vyetu. Kwa hiyo tatizo sasa hivi linakuwa kubwa kwa sababu vijana tunaweka sana matamanio yetu pasipo kufahamiana kiundani. Ndio maana changamoto ya afya akili inazidi kukua kwa kasi hapo hapo. Na vijana sasa hivi wengi wao, mwanzo ilikuwa watu wanaona ndoa ni faraja, Nikiwa na mwenzangu, hata nikitoka huko nimepuyanga kwenye mihangaiko yangu sielewi, nikirudi nyumbani kuna faraja ambayo inaweza kune vipi huko, changamoto ilikuwaje, usione iko, usichukulie hivyo, kitakaa sawa. Lakini vijana wa sasa hivi swala zima la ndoa hawataki kulisikia. Watu wanapenda kuwa single mother, watu wanapenda kuishi kama hivyo tunavyosema, sogea tuishi, sio ndoa. Je, hiyo inaweza kuwa sababu ya ongezeko la tatizo la afya ya akili?
Hilo pia inaweza kuwa ni sababu ya ongezeko la changamoto ya afya ya akili. Cha kwanza tunasema kwa mfano ya hawa watu ambao tunawaita single mothers.
Single mother.
Lakini tukirudi kwa hawa watu ambao tunasema sogea tukae, tunasema ukimchukua mtoto ambaye amelelewa malezi ya pamoja ya baba na mama ni tofauti na mtoto ambaye amelelewa na mama peke yake.
Na mama. Kweli.
Kwa sababu kila mzazi pale anakuwa na mchango wake wa kumjenga huyu mtoto. Kwa hiyo kitu cha kwanza tunasema kwamba afya ya akili pia imekuwa ni sababu katika eneo la malezi.
Malezi.
Malezi yanaweza kapelekea mtu kuwa na changamoto ya afya ya akili au asiwe na changamoto ya afya ya akili. Kwa hiyo unaweza kukuta wazazi wengi ambao hasa ni single mothers, anaweza akawa anatumia nguvu kubwa sana kuhakikisha mtoto wake anamlinda na kuhakikisha anampatia kila kitu, lakini tukirudi bado yule mtoto ana hisia. Kuna vitu ambavyo akienda kule darasani anakutana na wenzie wanaviongea. Baba jana alirudi. Alivyorudi nikaenda kumwambia baba nataka baskeli. Baba akasema hivi yeye hana hela. Mama akaja. Alipokuja mama akamwambia baba mnunulie baskeli mtoto. Baba akanunua. Sasa huyo ni mtoto ambaye ana baba na mama. Mimi ambaye ni mtoto ambaye nina mama peke yake au nina baba peke yake, ninaenda kumwambia mzazi kwamba mama nataka baskeli, alafu mama mwenyewe muda huo ananihangaikia kwanza nipate ada ya shule. Jibu litakalotoka pale naamini ni jibu ambalo litaweza kumuathiri mtoto kiasi kwamba akifika shuleni na yeye unaweza ushawahi kukutana na watu wanakwambia angekuwepo babangu hayo yote yasingetokea.
Kumwathiri moja kwa moja, ni kweli. Yasingetokea, ni kweli.
Leo hii sio tu hata watoto, hata watu wazima tuna siku hizi tuna hizi smartphone, tunaweka status.
Status.
Unakuta kama mtu labda aliwahi kupoteza mzazi wake mmoja mapema, utasikia labda ikifika labda ile siku ambayo alimpoteza, utasikia ameweka ka status pale, in loving memory, what if ungekuwepo leo, haya yote nayopitia yasingeweza kutokea.
Yasinge.
Kwa hiyo tayari tunaona huyu mtu kwamba ana ile changamoto ambayo tunasema kwamba tunasema loneliness, upweke.
Upweke.
Kuna ule upweke anaupata. Kwa ule upweke sasa kadri unavyozidi kwenda, kwa kawaida tu mtu anaweza akawa haonyeshi. Na labda kitu kimoja naweza nikaongelea, watu wengi ambao wamekuwa na hii hali ya kujidhuru wao, aidha kujiua au kuwadhuru wengine, hawaonyeshagi.
Hawaonyeshi, ni kweli.
Mara nyingi unaweza ukasikia tulikuwa naye hapa, yaani alikuwa vizuri, kaamka, tumepiga story, kafika, katusalimia, kacheka, lakini kumbe yule mtu alikuwa haonyeshi kwa nje, ila kwa ndani alikuwa ana upweke.
Alikuwa haonyeshi dalili yote. Lakini ana upweke.
Ule upweke ukazaa vidonda, vidonda vikao kila siku vinajikuza, vinajikuza, hana pa kusemea.
Na hana pa kusemea.
Kwa siku lilipolipuka, kile ambacho aliamini ni sahihi akaenda kukitekeleza. Ndio unaweza kukuta either kamdhuru mtu mwingine au kajidhuru yeye mwenyewe. Kwa hizo ndio athari tunazokutana nazo sasa hivi katika kizazi tulichonacho na ulimwengu tulio nao. Kwa hiyo tunasema kwamba hiyo hali ya single mothers au hali ya kwamba tuseme inapelekea kwa kiwango kikubwa katika kuleta hiyo changamoto ya afya ya akili kwa kizazi tulichonacho.
Na sasa hivi single mothers wengi ndo wanaona ufahari kwa single mother ni fahari. Tumia nafasi hii kuzungumza na vijana kuhusiana na
Tukirudi kwa upande wa vijana, naweza pia nikasema kuna zile sababu ambazo zinapelekea watu kutamani kuwa ni watu wa aina fulani. Siamki tu leo asubuhi niseme natamani kuwa rais. Lazima kuna sababu ambayo imenitamanisha mimi kuwa rais. Tunasema kuna kitu kimoja tunasema siku zote changamoto yote ya afya ya akili kuna njia kuu tatu ambayo inakuwa inapitia mpaka mtu inaweza ikamuathiri. Njia ya kwanza, ukiwa wewe ndo muhusika, wewe ndo umefanyiwa kile kitu, umepata shida, umepata changamoto. Kwa mfano upi nitolee kwa urahisi, niseme unaweza ukakuta wewe hapo sasa hivi tukikupa gari uendeshe, unasema siwezi kuendesha. Kwa nini? Aidha ulishawahi kupata ajali na ile ajali ikapelekea aidha ukapoteza ndugu zako wa karibu, na wewe ulikuwa aidha ni dereva. Kwa kila kukumbuka kwamba mimi nilishawahi kuwa dereva, Na nikawahi kuangamiza familia yangu au watu wangu wa karibu. Ile hali kadri inavyozidi kujirudia, huwezi kuendesha gari tena. Ndio maana unakuta kuna mtu alishajiambia mimi siwezi kuendesha gari. Kwa hata nikirudi kwenye upande wa mahusiano haya ya kimapenzi, ulishai kuingia kwenye mahusiano, yale mahusiano yakakufanya tofauti na ulichokitarajia. Ndio maana unakuta kuna mwingine sitapenda tena. Au ndio kuna ule msemo anakwambia akinipenda mama inatosha. Lakini njia nyingine tunasema ikiwa kwamba wewe umeshuhudia, sio muhusika, ila umeshuhudia, kwa mfano labda ni jirani yako, ni ndugu yako, rafiki yako anafanyiwa kitu fulani cha kiukatili au cha kinyama. Kutokana na ile picha unayoiona pale unasema kiukweli mimi naomba tu niendelee na mambo mengine, mapenzi sio sehemu yangu, yani havinihusu. Lakini cha mwisho kabisa tunasema unakuwa unaathiriwa kwa kusikia. Leo hii tuna vyombo vya habari, tuna hiki kule matukio, unasikia huyu kakatwa sijui kiungo fulani, huyu kachomwa moto, huyu kamwagiwa petroli. Yaani hata kama hujawahi kuingia kwenye mahusiano, hivi sasa anakuja tu mtu anakuambia nakupenda, unaona petroli imefika.
Ni kweli.
Unaona sasa hii petroli imeshakuja na nilisikia fulani kachomwa na kisu.
Amechomwa na moto.
Kwa mfano kuna ile tukio fulani lilitokeaga la wale wanandoa Mwanza, yule dada aliyepigwa risasi 7.
Pigwa risasi.
Na ndoa ilikuwa kama sikosei ni miezi michache tu.
Miezi michache.
Unaanza kuwaza hivi na mimi nikaolewe. Alafu kuna kale katabia tunajijua wadada, unasema mimi najua nina kakiburi.
Yatanikuta.
Kwa kweli nikifika pale mimi sio risasi 7, mimi ni 20. Unasema mimi kwa kweli naomba niendelee na mambo mengine. Ndio maana unakuta watu sasa hivi wanasema mimi tu bora nikutane na mtu nizae, niendelee na mambo yangu.
Niendelee na mambo yangu.
Sitaki tena ile mtu aanze kunicontrol sijui hiki na hiki, omba ruhusa fanye, kwa sababu kuna vitu ambavyo ameviona, amevishuhudia au alishawahi kuvipitia.
Kuvipitia.
Kwa katika vile vimempelekea kuamini katika hali fulani au vimempelekea kuwa na mtazamo fulani. Kwa ule mtazamo unaweza kawa ni mtazamo chanya au hasi, lakini kwa sasa hivi tunasema kwa asilimia kubwa imekuwa ni mitazamo hasi. Na ndio maana tunaamini mimi na wewe wote ni wadada, tukienda saluni ni vitu gani tunakuwa tunaviongea?
Hayasimuliki.
Hayasimuliki. Kwa hiyo tunaweza tukasema kwa mantiki hiyo, kwa hivi vimekuwa ni vishawishi ambavyo tunasema sababu ambazo zimepelekea watu kuingia kwenye hili janga la afya ya akili. Kwa sasa vijana ili waweze kutoka katika hii hali, kwamba cha kwanza tunasema, niseme kitu kimoja kwa sababu pia mimi ni msaikolojia, tunasema ili mtu aweze kukaa sawa, kuna saa anahitaji kitu ambacho kitamrudisha yeye kuwa sawa.
Sawa.
Napendaga kutumia mfano mmoja ambapo kuna sehemu moja niliwahi kufanya kazi, mkurugenzi wangu alikuwa anasema kijana ni kama ile rubber band. Ile rubber band kadri unavyozidi kuivuta unaivuta inazidi kuongezeka.
Unavyovuta kuongezeka
Lakini ile rubber band usipoiachia ukaendelea kuivuta itafanyaje? Itakatika.
taratibu
Lakini ukiiachia ukaanza kuirudisha itarudi kwenye shape yake.
taratibu,
Kwa hiyo tunasema hii kwa kisaikolojia, kwa maana ya kawaida tunasema tunahitaji ustahimilivu. Ustahimilivu ni nguvu ambayo inamwezesha huyu kijana hata kama atakutana na changamoto za namna gani aweze kukabiliana nazo na kupambana nazo, lakini mwisho wa siku afikie malengo. Watu wengi leo tunaathiriwa ni kwa sababu tunapokutana na changamoto tunazikimbia.
nazikimbia,
Changamoto hautakiwi kuikimbia, changamoto unatakiwa kukabiliana nayo.
pambana nayo,
Unapoikimbia hapa, usiamini kwamba imeisha. Kesho utakutana nayo.
kutana nayo
Lakini ukikabiliana nayo inamaanisha utaanza kupata zile mbinu, hii changamoto either ninaishi nayo au kama ninaiondoa ninaiondoaje. Lakini leo ukianza kuikwepa, basi katika eneo la kazi au mnakutana ni maeneo ya ibada, nyumba za ibada, au kuna kitu mnafanya kwa pamoja, ni biashara, ni nini, yani hairuhusi, kwa sababu kuna sehemu mtafika, atahitaji yule mtu kusaidika, kufunguka, atashindwa kwa sababu anajua hiki nikifunguka hapa nitaharibu.
nitafika, atashindwa kufunguka, kushinda nitakikuta tena.
Kwa hiyo hebu tafuta mtu ambaye unaona ni mtaalamu, atakaa na mimi, atanisikiliza, tutadadavua, na kwa sababu wataalamu wana mbinu zao, wanajua tupite wapi tutoke wapi, basi mtatengeneza na kuleta kitu kilicho bora.
Nashukuru sana. Vijana wanatakiwa kuwa wastahimilivu ili kuendelea kupambana na tatizo la changamoto la afya ya akili. Kwa sasa tatizo hili linaonekana ni kubwa. Ni kwamba elimu imetolewa kwa kiasi chake, imefika kwenye jamii, au ni kwa sababu tunashuhudia matukio mengi yanatokea kwenye jamii zetu na ndo tunahusisha moja kwa moja kama unavyosema, yani chochote kikitokea sisi huku mtaani tunahusisha ni tatizo la afya ya akili. Ni elimu Kwa wakati au nini?
Cha kwanza naweza nikasema kwa sasa hivi, mwanzoni tulikuwa tukisema afya ya akili ilikuwa inaonekana ni msamiati fulani ambao haueleweki. Kwanza afya ya akili ndio unaongelea vitu gani? Na watu wengi walikuwa hawaamini kwamba watu wanaweza wakaathiriwa na changamoto za afya ya akili. Lakini leo hii tunaamini kila mtu ukiongelea afya ya akili, hata mtoto mdogo anaelewa tunapoongelea afya ya akili tunamaanisha nini. Tunamaanisha ustawi wa kihisia, kiakili na kitabia. Leo mtoto anaweza kakaa kaongea na wewe, mkafanya kitu kizuri na mkaelewana. Kwa hiyo tukirudi katika hiki kitu ambacho tunasema kwamba ni elimu, elimu imekuwa pana kiasi kwamba sasa hivi kila mtu anaelewa. Na ndio maana sasa hivi kila mtu, hata mfanyabiashara unakuta anaitumia hiyo hiyo fursa ya afya ya akili kupitisha pale kitu chake. Utasikia kuna moja mbili tatu, kuna bidhaa hapa nimeleta, hii bidhaa ukiitumia saa nyingine moja mbili tatu na afya ya akili inakuwa vizuri, unapata ustawi wa kihisia, sijui na nini.
Na afya akili inakaa sawa, ndio.
Kwa hiyo ni sehemu ambayo tunasema watu kwa tuseme kwa kuielewa sasa hivi kupata uelewa wamepata, japokuwa sio kwa kiwango kikubwa.
Hicho.
Kuna watu bado sasa hivi hawajaelewa sawa, ndio ni afya ya akili, nini nifanye? Kitu gani natakiwa nikichukulie mkazo na kitu gani nisikichukulie mkazo.
Mkazo.
Kwa hiyo bado tuseme naweza nikasema nawapongeza, niseme association inayotokea TAPA. Wakati hata mimi nimepata fursa ya kwenda kusomea hii kitu tunaita saikolojia, kwanza nilikaa sikio nikamuuliza mtu ambaye alinipa kama direction, nikamuuliza iko ni kitu gani?
Saikolojia.
Mimi kwenye jamii yangu naenda kufanya nini?
Kufanya nini?
Nitawasaidiaje watu kwenye jamii yangu? Lakini nakumbuka siku ya kwanza nilipofika darasani nikaingia, nikamsikiliza mwalimu nikasema hiki ni kitu ambacho kila mtu anapaswa ajue.
Unajua.
Kila mtu anapaswa aelewe, asikie ili tuweze kusaidiana. Kwa hiyo naweza nikasema kwa sasa hivi hii changamoto ambayo tunaendelea nayo mtaani kwamba ni elimu, elimu watu wanapata, lakini sio kwa kiwango kile kikubwa.
Kiwango hicho.
Kwa hiyo tuseme tunahitaji kuweka focus, kupush zaidi ili kwamba hii elimu iweze kumfikia kila mtu na kuwa na ule uelewa kwamba afya ya akili ni nini, ni vitu gani vifanyike ili kuweza kusaidiana.
Nguvu zaidi. Kwa kila mtu.
Nahisi kama nitakuwa nimekupa jibu, kama sijakujibu zaidi.
Nimekuelewa. Lakini pia watu wengi ndio ambao wanapata yale matatizo wanashindwa kuwaona wanasaikolojia, ni kwa sababu inasemekana ni gharama. Ndio maana labda matukio yanaendelea kuwa mengi zaidi, kwa sababu nyinyi kosti yenu katika kumtibu mteja ni kubwa mno. Sasa ni tatizo lishakuwa tatizo kubwa na ni la kijamii kama unavyosema. Ni kweli kwanza, je, nyinyi kutibu wateja ni gharama kiasi hicho, kiasi ambacho Mtanzania wa kawaida mwenye hilo tatizo, mimi namuona ndugu yangu ana changamoto ya afya akili, lakini siwezi kumshauri kiasi ambacho hawezi kuwa sawa, ila nashindwa kuwafuata kwa sababu kosti zenu ni kubwa. Je, ni kweli?
Kwa hilo ningependa kulijibia kwa namna hivi kwamba unajua kila kazi tunasema especially professional. Hakuna professional ambayo mtu anafanya pasipo kulipwa. Tunaweza tukakubaliana mimi na wewe tunaumwa malaria, tumeamka asubuhi tunaenda hospitali, hata kama ni ya serikali, utatibiwa bila hela? Lazima utatoa malipo, utafanya malipo. Kwa hiyo cha kwanza tunasema kwamba kwenye eneo la malipo ya kisaikolojia sio gharama kama ambavyo watu tunachukulia ni gharama.
Wanavyofikiria.
Hakuna gharama ya kiivo. Ila utakuja kuona unasema ni gharama kama hautajua changamoto unayopitia ni kwa kiasi gani. Ila ukijua changamoto unayopitia na kiwango ambacho ulichofikia, either ni chronic kinaweza kukusababishia madhara kiasi gani, uwezo ukasema ni gharama. Na sasa hivi naweza nikasema kuna kitu kizuri, tunasema kwamba kadri ambavyo uelewa umezidi kuwa mpana, hakuna mtu ambaye anaweza akaja na changamoto akataka kuonana labda na mwanasaikolojia akasema sikusikilizi. Ila tu kuna zile basic interventions atakufanyia kwa ajili ya wewe kukaa sawa.
Kukaa sawa.
Lakini huku mbeleni, kwa sababu hiyo ni tiba kama tiba na hii ni professional ya mtu, mwisho wa siku sasa huyu mtu pia na yeye anabidi afanye mambo ambayo yanaweza kumuingizia kipato, na tusije tukamuingiza kwenye changamoto.
Changamoto. Changamoto ya kiuchumi tena.
Changamoto ya kiuchumi tena. Kwa lazima na yeye apate kitu ambacho kitamsaidia kwenye uchumi wake na kumsupport.
Tamsupport.
Kwa lazima alipo. Lakini kwenye hizi basic intervention, ukisema kwamba eti mimi nilijiweza kujua kwa sababu hakuna aliyenisikiliza, hapana. Yaani hata ndio maana unakuta wanatoa mawasiliano.
Kwa utafika pale atakusikiliza, zile ambazo ni basic atakufanyaje, atakupatia, lakini na pia atakupa mbinu ambazo zinaweza zikakusaidia wewe kujua kwamba kutokana labda mimi naona kwa uwezo wangu siwezi kulipia hiki kitu, ila ni vitu gani ambavyo nikifanya vinaweza vikanifanya nikakaa sawa mpaka pale ambapo ikitokea sasa nimejipata nina uwezo kwa kiwango nilichotajiwa, ili niweze nikaende kulipia niendelee na matibabu. Ni vile vile hata mgonjwa wa kansa, hata uende wapi, wakikwambia bwana chemotherapy ni kiwango fulani, sidhani kwamba kuna namna ile chemotherapy bei itabadilishwa kwa sababu wewe ni mgonjwa sana. Watakupa tu zile interventions ambazo kwa sasa hivi zitakusaidia uende kufanyaje, kuendelea kusurvive mpaka utakapoona muda wangu sasa hivi nimepata hela, naweza nikarudi nikafanyiwa matibabu fulani. Kwa ndivyo ilivyo hata kwenye eneo la sisi kwenye malipo yetu.
Kwa kumalizia, wito wako kwa jamii?
Wito wangu kwa jamii naweza nikasema, wanasema hakuna afya bila afya ya akili. Kwa hiyo kama jinsi ambavyo tunatoa fursa au kipaumbele sana katika afya zetu za kawaida, hasa afya za kimwili, basi jitahidi pia utoe kipaumbele katika afya ya akili. Kwa sababu kwenye afya ya akili ndipo kila kitu kinapoanzia. Na kama afya ya akili haitakuwa sawa, mimi na wewe naweza nikasema tutaingia kwenye janga la kufanyaje, la kuathiriwa hata katika afya ya kimwili. Kuna mtu mwingine amepata leo pressure, ila ni kwa sababu changamoto ilianzia kwenye afya ya akili, matokeo yakaja kudhihirika hadi kwenye afya ya nini? Ya kimwili. Kwa hiyo tuungane kwa pamoja kupiga kelele kuhusiana na afya ya akili, kila mmoja apate uelewa, lakini pia kuepuka changamoto zinazojitokeza kutokana na nini? Afya ya akili. Hiko ndio kitu ambacho naweza nikasema kwa jamii tulionao sasa hivi.
Shukrani sana. Kwenye mitandao ya kijamii unajulikana kama nani?
Kwenye mitandao ya kijamii sana sana natumia Instagram na sasa hivi labda sema na WhatsApp. Ni kawaida labda WhatsApp kutoa namba, ila Instagram napatikana kwa jina la Siti Manusha. Kwa hiyo ukiingia utanipata kama Siti Manusha.
Mtazamaji wa MwanaHALISI TV, kama nilivyokuambia hapo awali, nilikuwa na Siti Manusha, mwanasaikolojia. Tumezungumza mambo mbalimbali yanayohusiana na changamoto ya afya ya akili. Mwenye kusikia amesikia na mwenye kuelewa ameelewa, lakini kubwa zaidi ambalo amelizungumza kwa vijana, vijana wanatakiwa kuwa wastahimilivu ili kuweza kuepukana na changamoto ya afya ya akili. Jina langu ni Zakia Nanga. Tafadhali endelea kusalia nasi, lakini pia usiache kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii @MwanaHalisi Digital. Kupata nakala yako kila Alhamis, kupata gazeti la MwanaHalisi. Litafute popote pale lipo, kila siku ya Alhamis gazeti linakuwa kwenye vijiwe mbalimbali. Jina langu ni Zakia Nanga.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.